Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara, msalaba. Shalom, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji mzuri wa channel pendwa, channel ambayo moja kati ya channel zinazohubiri habari za nyakati za mwisho, kuandaa kanisa kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Nikukaribisha sana, ni Mwalimu Chris Deogratias. Nikukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri, na kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel yetu, basi nikusii tu, channel hii sio kwa ajili ya vichekesho au kwa ajili ya uongo au kwa ajili ya kuwapamba watu, la hasha. Niko maalum kwa ajili ya kukufikishia ujumbe wa kweli, neno la Mungu lisilogoshiwa, kweli yote ihubiriwe pasipo kujali. Maana wengine wanaingia, unakuta ni mchungaji, lakini sasa kwa kuwa amejiunga na kanisa fulani, wao wameshakwisha. Nimeona maeneo mengi sana mchungaji anatamaa, anajua kabisa Biblia imekataza mapambo, lakini kwa kuwa yuko chini ya mwamvuli wa kanisa fulani hawezi. Na wale washirika wanamjia juu, wanamwambia sikiliza, ukituambia sisi tuache mawigi, marasta, suruali, kwa kuwa si kanisa yetu mwana alizui, tutaenda kukunani kwa askofu, tutaletewa mchungaji mwingine. Kwa hiyo yuko tu pale kwa kama Pilato anaogopa, anasema usipomtufungulia huyu, wewe sio rafiki wa Baraba. Basi kwa ajili ya kuogopa kibarua kisiote nyasi, anaona kabisa huu ni uovu, lakini anafanyaje sasa? Na mkono lazima uende kinywani. Lakini Paulo anatuambia kwa sababu ya kipande cha mkate tusiharibu kazi ya Bwana. Ni heri ukafa njaa, lakini katika kweli yote roho yako Bwana atahifadhi hai, kuliko kuendelea kushiba lakini katika hali ya hatia na hautaingia mbinguni. Ni nani kati yetu mvuvi yule ambaye ni mjinga, anajua kwenye tenga lake amebeba samaki waliooza, lakini anaendelea kupambana nao kuwabeba milima na mabonde, anavuka nao, anawapeleka sokoni, hali anajua sokoni hawatauzika wala yeye mwenyewe hatakubalika kuingia sokoni, maana anaingiza takataka sokoni. Ni nani mtu yule? Basi kwenye ulimwengu wa roho nasi tusifanye tuwe hivyo, tusikubali. Unaona kabisa ni kweli michango hairuhusiwi. Wachungaji wengi wanalijua hilo kitu, hilo jambo. Ndio maana unaposimama unaona unahukumiwa toka ndani. Huyu mtu unamjua ni muuza Chinese, unamwambia atoe shilingi 50,000 kisa tu inahitajika ngazi ya juu, wapi na wapi. Kwa hiyo tusifanye vile vitu ambavyo hata nafsi zetu zinatuhukumu kwamba sisi ni waongo, ni wanafiki, lakini kwa sababu ya kibarua tunang'ang'ania tu, la hasha, hatutapata faida yote mbele za Bwana. Kwa hiyo nikusihi sana, ni Mwalimu Chris Deogratias, nikusihi sana, karibu sana katika channel yetu pendwa inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Tunafundisha kweli yote. Tumepiga marufuku, tunazungumza injili ya kweli, hairuhusu michango makanisani. Mmoja aliuliza katika video zilizotangulia kwa kama kuna ujenzi wa kanisa, na yule dada simkumbuki vizuri, lakini alipotea moja kwa moja. Ninamsihi tena Roho Mtakatifu yamkini anaweza akamrudisha na akamfundisha mwenyewe. Tunafanyaje? Tukasema tu, kila kitu kinajibiwa na tutarudia tena hilo somo kwa wakati wake, lieleweke vizuri miongoni mwa wachungaji, ili wale ambao wamelemewa sana, wameona washirika jinsi wanavyoumia, wengine wameacha imani kwa sababu ya michango, na wengine wenye kipato wao, tuliona maeneo fulani fulani, anajitahidi mwenyewe, anapambana, anatuma ngazi ya juu, lakini sasa anafika mahali analemewa, lazima atangaze. Mwingine anatangaza mchango wa kwanza, wa pili, wa tatu, washirika wanakimbia. Shemasi inabidi wafunge milango. Sasa wasipokimbia manake viongozi sasa mtaanza kukabwa koo. Sasa sikiliza pale ule mchango ndio 30,000, huu 20,000, ukijumlishwa pale 200,000, wameenda kukopa, mwisho wa siku wamekuwa na madeni yasiyolipika, wanakimbia makanisa, wanafuatwa nyumbani. Mungu adai watu, wanasema Mungu hatafuti vitu vyetu, Mungu anatutafuta roho zetu. Kwa hivyo vitu vimeingizwa, ni mfumo tulisema katika mmoja kati ya mbinu za shetani kuzuia watu wasiende ibada, wasiende makanisani ni kuingiza michango. Na michango imetokana na nini? Imetokana na tamaa.
Za wale ambao wako madhabahuni wamenia makuu kuliko kile kinachopatikana madhabahuni. Ndio maana hata Yohana aliambiwa wa askari, na sisi tufanyie, sema toshekeni na mishahara yenu. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu walitakiwa watii neno la Mungu. Neno la Mungu linasema msinie makuu kuliko ilivyo kawaida. Muwe radhi kujishughulisha hata na kazi zile ambazo zinaonekana ni za kinyonge. Mtume Paulo yeye ni mmoja kati ya wachungaji wa kanisa la mwisho, anasema anafanya kazi kwa mikono yake mwenyewe ili asimwelemee 100% mshirika. Ndio maana hayo mambo michango imeingia kwa sababu hiyo. Na kukiwa na hitaji, tulisema hatuhitaji michango madhabahuni. Kinachohitajika madhabahuni ni sadaka ya changizo. Sasa sadaka, unapoita kitu chochote likiitwe sadaka, lazima utoaji wake uwe una usiri kati ya mtoaji na Mungu. Ndio maana sadaka, michango, anasimama mtu ataandika majina. Hatutaki mfumo wa kuandika majina, haupo, haukuwepo, ila umeingizwa na shetani hivi karibuni wakati wa tamaa, ili aharibu sadaka za Wakristo, kwa sababu sadaka ili Mungu aibariki lazima itolewe kwa usiri, kwa hiari. Mchango hautoki unapoambiwa wote hapa tunatoa 10,000 10,000, maana tayari sio hiari hiyo. Alafu yuko msimamizi, hiyo sio hiari. Nenda kakope, fanya unavyojua, toa. Ukisoma sadaka ya changizo wa Korinto wa kwanza 16 anasema kila mmoja na aweke kwake sadaka ya changizo kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Ndio maana ya sadaka ya changizo, yaani sadaka haina kiwango maalum. Toa sadaka kwa kadri Mungu alivyokubariki, kwa kadri unavyompenda Mungu, kwa kadri ambavyo unamwamini Mungu. Kwa hiyo mwingine anaweza katoa hata sadaka haina kiwango, unaweza katoa hata mshahara wake wote, ana imani 100%, na katikati ya uthabiti wa imani yake Mungu anamtendea. Sasa wewe usiige wewe mwenzangu na mimi ambaye kama imani yako ni 0 point, usige fulani amepokea mshahara wake wa kwanza wote ameenda kutoa madhabahuni, usiige. Ila ukiwa na kiwango cha chembe ya haradali, ukifanya pasipo hofu, mashaka, wala mtu kukushawishi wala kukulazimisha wala kuiga wala kwa ajili ya watu wakusifie, ni kwa sababu ya imani iliyo ile ya kina Danieli. Imani yani unaona kabisa simba wale wamekalishwa njaa siku tatu, lakini huna wasiwasi na Mungu. Katoe. Roho Mtakatifu amesema, na sio ushawishi wa mchungaji. Mwingine anaona, hey, naona wengine na manabii wa uongo na mapepo utambuzi. Umepokea kiuno mgongo. Umeangalia una milioni 50 kwenye akaunti yako. Toa, Bwana atakubariki. Leta upande mbegu. Mwingine anataka kuchukua ufunguo, mume wake amesafiri, anataka kuchukua gari kwa sababu ya ushawishi wa nabii wa uongo, anataka kukabidhi ufunguo wa gari, mume anarudi, ugomvi unaanza kutokea. Baadaye unasema hili ni mume, ili alimjui Mungu, mimi nimetoa sadaka. La hasha. Siende kwa miemko. Paulo anasema nataka mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Roho Mtakatifu akikuonesha halitaleta ugomvi, halitaleta shida, wala hata wewe mwenyewe halitakupa shida kwenye kutoa. Kwenye kutoa tumejifunza vya kutosha. Ingia katika channel yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Tumejifunza, nafikiri kuna part 1 mpaka part 6 kwenye kipengele cha kutoa tu, na tutarudia tena kwa wakati wake Bwana akitupa kibali kurudia ikiwa kuna sababu. Lakini tumejifunza vya kutosha. Au kirahisi andika tu Mkristo usitoe tena michango makanisani. Kwa hiyo video hizo zitatokea nyingi, utaiangalia ya kwanza mpaka ya mwisho. Naamini Roho Mtakatifu yupo, atakuwepo popote pale alipokuwa na mtu na shauku ya habari ya mbinguni. Mbingu hazikunyamaza, zilimuunganisha tu na mtu sahihi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiona shauku yako hata kuacha, atakufundisha yeye mwenyewe. Hata kama katika hiyo video pengine hatujaeleza kwa undani kama vile Mungu anavyotaka, Roho Mtakatifu atakavyoona ile shauku yako atakufundisha yeye mwenyewe. Sisi tumekupa tu kipande kidogo, sababu hawezi yeye kujifunua kwako kama vile alivyo Mungu wa ukuu wake. Utakimbia, utasema ni mzuka, kumbe ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anamtumia mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo nenda ukajifunze vya kutosha. Kwa hiyo tunaendelea na sasa tunaangalia tabia nyingine tena ya manabii wa uongo. Wanazo tabia nyingi nyingi, na sio lazima zote zionekane kwa mmoja, la hasha. Kila mmoja anayo kwake. Ndio maana tunakusii subscribe channel yetu, halafu siwe mvivu kufuatilia. Mbona mechi zote unafuatilia? Mbona movie unafuatilia?
Nganiambia niko series, mimi hata sifuatilia, hata sijui series ndio zinakaakaje, lakini anaambia ni mtiririko wa movie. Anakwambia yuko nani ya toleo la ngapi sijui, yani utashangaa. Ninaye shemeji yangu, yeye aliishia darasa la 7, lakini ninamaliza form 4 anakaa anaangalia movie, anakuja ananisimulia ile movie ni ya lugha ya Kiingereza. Ananisimulia na mimi nikiangalia pale chini wanavyoandika kile Kiingereza na mimi najua tunaenda tuwili tutatu ni vile vile. Nikasema sasa hii akili hii na huyu jinsi anavyowekeza pale akili yake yote hadi anaelewa kwa kuangalia, sio kusoma maelekezo na lugha, kwa kuelewa vitendo. Hivi angewekeza haya maarifa kwenye kuomba kwenye maombi, kwenye ibada, kwenye kusoma neno, hivi si hey. Lakini shetani ni mjanja sana, anamkwepesha mwanadamu siku zote. Mtume Paulo anatuandikia, injili yetu haijafichika, ikiwa imefichika ni kwa wale wanaopotea, ambao shetani anawazuia, yani anakupa ujione uko busy mwanadamu. Hata ubize pia ni mpango mwingine tutazungumza wakati wake. Yaani mwanadamu ajione yuko busy, hana muda, hana nafasi. Angalia vijana wa bodaboda katika maeneo mengi, ukiwakaribisha ibadani wanasema hatuna muda, tuna pikipiki za mikataba. Lakini angalia siku kukiwa na mechi, hata kama kuna mechi mbili zimeunganishwa, watapaki pikipiki zao na wataangalia mechi na mwingine kama ni uwanja wa Taifa anaenda mapema, mechi saa 10:30, yeye ataenda saa 8. Ndio mpaka watu wa uchumi nafikiri wameshauri serikali mechi nyingi zioneshwe usiku ili mchana watu wafanye kazi, maana watu ni wajinga eti. Mechi saa 10 yeye anaenda mechi. Wengine alisafiri mwaka fulani Simba na Yanga waliwahi kuahirisha mechi yao. Watu kwenye mitandao walilaumu, walisema walifika siku 3 kabla, wameongezea gharama hotelini kwa sababu walifika siku 3. Hebu jaribu kufikiri, ibadani tungekuwa hivyo. Kama mtu ibada ni saa 10:30 angefika saa 2 asubuhi, au siku ibada Jumamosi wenzetu wa Sabato mtu anafika toka Alhamisi. Hivi tungekuwa wapi? Jumatano ibada mtu anatoka Jumatatu yuko hapo ibadani hivi. Lakini Bwana Yesu akasema katika kitabu cha Luka 23, akasema wana wa giza katika akili yao, katika mambo yao wana akili sana, lakini wana wa nuru ni wajinga sana katika mambo ya ufalme wa mbinguni. Ndivyo ilivyo. Kitabu cha Luka, nione hii, tujifunze kidogo. Ni Luka sura ya 16 ule mstari wa 8, wa 8b. Anasema kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Angalia, nenda disco. Disco wakishaanza tu zile nyimbo, si mama mshenzi, baba mshenzi, kila mmoja anajua kama ni kwaito, sijui ni reggae, sijui ni style nyingine, sijui ni nini. Yaani wao wanajua. Hamna mshamba anayezubaa. Tena DJ akichelewa kidogo ataporomoshewa matusi. Wewe tumelipa sisi, acha matusi ya nani mengine siyazungumze hata hapa. Wewe pengine umeshawahi kuhudhuria huko disco, unaona hakuna anayezubaa, hakuna anayesinzia disco. Sio kama mmewahi kuona hata kwenye sherehe wanaocheza singeli, mashetani yakishuka, mashetani yameshuka, hakuna anayesinzia. Lakini nenda makanisani. Nenda makanisani dakika 2, mchungaji anaanza kuhubiri, angalia wanaosinzia kati ya watu 100. Tunaona watu wengi kwenye sifa watu. Shetani akiinua kumbi za disco na Mungu na Yesu akainua makanisa kadhaa, kumbi 10 na makanisa 10, watu wanaomsifu shetani kwenye, unapoingia kwenye nani zote za club. Naomba nikueleweshe wazi, wewe mwenye hiyo biashara ni uwe radhi, kwa sababu ni nyakati zimefika mwisho. Hata wewe yamkini, kwa sababu na wewe unahitaji mbingu, ungebadilisha hata biashara. Hayo ni sinagogi la Ibilisi. Kwa mtu anapoingia hapo, shetani anamweka alama yake 666. Kama vile watoto wadogo wanavyoangalia katuni, Yesu, Superman, Spider-Man anaweka alama, ndivyo inavyoingia. Kwa hiyo ni mahekalu ya Ibilisi. Kwa angalia hayo mahekalu akiinua watu wanao nani makanisa 10 na klabu 10. Makanisani mikesha inaishia saa 4, lakini kwenye klabu wanafika hadi asubuhi. Shetani anajivuna mbele za Mungu. Unaangalia tena watu wangu wanaingia kwa kutoa, wanatumia pesa mle ndani, lakini wana furaha, wanafika hadi asubuhi. Angalia watu wako wanakusifu kinyonge, unafikiri amemwagiwa maji ya nani, maji ya baridi. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wana wa giza kwenye mambo yao wana akili, hakuna anayesinzia.
Hakuna anayesema nina pikipiki ya mkataba au bodaboda. Hakuna anayekuambia na pikipiki ya mkataba. Wanaangalia mechi, hata kama mechi mbili tatu zimeunganishwa, mechi iwe inachezwa usiku wa manane. Siku moja nimeamka kwenye maombi ya usiku wa manane, nikasikia mji mzima makelele, nikasema nini hiki? Baadaye ndio nikasema lazima itakuwa ni mpira. Nilipofika asubuhi kuuliza, akasema wewe hujui kwamba kuna kombe si kombe gani inachezwa usiku wa manane. Kwa hiyo mji mzima hebu fika hesabu, mtu analala mapema ili saa 8 usingizi huo umemtoka, aangalie mechi ya usiku wa manane. Linakuja kombe la dunia, utaangalia. Utaangalia jinsi dunia inavyozizima. Hayo mambo msifikiri tu ni kawaida, la hasha. Ni siri zimejificha, hauwezi ukajua kama haujui, labda ukutane na anayejua akujulishe. Ndio maana nakusihi subscribe channel yetu, fuatilia, usifikiri ni kawaida, la hasha. Shetani ameshawekeza, amevuvia hivyo vitu. Na wewe unayetamani kuacha uwezi, karibu kupitia channel, kupitia comments, tutakuunganisha na watumishi, tutafanya maombi pamoja na wewe ili utoke katika gereza la shetani. Yaani unapofanya dhambi yoyote ile, wewe huwezi kujua, hata kubeti tu ni dhambi. Ukishabeti tu unakuwa mlevi, yani unakuwa umefungwa kwenye jela ya kamili ya shetani. Kasome Isaya 42 mstari wa 22. Mlevi hivyo hivyo, mzinzi hivyo hivyo, mwingine muasherati, ameanza mapenzi kabla ya ndoa, hawezi kuacha, na anajikuta anafika kiwango ambacho anakuwa mtumwa wa hiyo dhambi, hawezi kuacha. Kwa hiyo usijifiche, usione aibu. Pitia comments popote ulipo, Bwana hajapungukiwa watumishi wakusaidie, lakini usije ukafumba pumzi ya mwisho katika hiyo hali, hautaingia mbinguni. Kwa hiyo tuendelee na hii tabia, na sasa tunaangalia tabia huenda ikawa ni ya 10 au ya 11 ya manabii wa uongo. Ni kwamba Bwana Yesu alisema mtawatambua kwa mwenendo wao, kwa matunda yao, kwa matendo yao, kwa maisha yao. Kwa hiyo sasa kwenye maisha ya manabii wa uongo wengi sana huwa shetani hakosi kuwaambatanisha na kufuru au na moja kati ya jambo ambalo ni dhambi ili waendelee kulifanya, na kadri wanavyolifanya hilo jambo ndio huduma yao inakuwa. Sio kama unanielewa. Kwa mfano, wengi watapewa masharti wafanye uasherati, uzinzi au ushoga au usagaji na washirika wao. Sasa hapa naomba nikumbushe tena hadhira, watu wasifikiri naozungumza na wale wa hawa tu manabii wa haya makanisa ya sasa. Nazungumza mtu hata anayejiita mtumishi wa Mungu. Ingia hata YouTube, wewe sijajua wewe ni wa imani gani unayenisikiliza, andika tu hiyo imani yako hiyo, andika je, ni asilimia ngapi ya makasisi wa imani yako hiyo ambao ni mashoga? Mitandaoni sasa hivi, kwa mfano wenzetu Ulaya, nani shetani ni sifa, kwa hiyo wanaweka hata hesabu yao kwenye mitandao. Kwa hata ukiandika Google utapata majibu. Kwa hiyo hata hiyo imani ambao wanaita wanatumia majina mengine, hawatumii si mchungaji, sijui mwinjilisti, wanatumia majina mengine. Andika ikiwa kwa ajili yako mwenyewe, sikushawishi, kwa ajili ya faida yako mwenyewe, andika, fuatilia. Ukiamua kupuuza puuza, ukiamua kufuatilia fuatilia kwa faida yako, kwa faida ya nafsi yako. Lakini nikuhakikishie tu hauko salama. Ikiwa utakuta kuna asilimia huko, hauko salama. Au andika orodha ya imani zinazokubaliana na ushoga. Ukiona imani yako unakomwabudu Mungu kupitia hiyo imani upo, kimbia haraka, kimbia haraka. Kwa hiyo usifikiri nazungumza na hawa tu, la hasha. Ndio maana utasikia sasa hivi nahalalisha ushoga. Ujue kule ndani mpaka chakula kiletwe nje, ujue huko ndani walio ndani wameshiba, wamekula wameshiba. Ndio kanuni. Ndio kanuni. Kwa hiyo ukiona kufuru mojawapo analitenda nabii wa uongo, hata kama anaitwa kwa jina nyingine kwenye dini yake, ufilaji au usagaji. Sasa hivi tuna wimbi kubwa la manabii au wachungaji wa wanawake, lakini shetani, tafadhali naomba nikusihi sana, kuna mambo mengi yanaendelea huko ndani la wengine wengi, lakini angalia kama kuna mambo ya ushoga, au mwingine anakwambia ni mchungaji lakini ana tabia ya kufanya uzinzi na washirika. Kwa hiyo ni mwanamke Lakini anawatembelea wale wanaume, anawahonga ili wafanye naye uzinzi. Au ni mwanaume anatembea na mabinti wa kanisani mmoja baada ya mwingine. Ni ngumu wewe kuweza kujua, lakini wale waliokaa hapo kanisani kwa muda wanaweza wakajua. Mabinti wengine hawajui, lakini wengine wanaweza kujua kama wataanza kupeana taarifa, kama walivyo tu mtaani. Mtaani kijana fulani anaweza kawa mchafu, anatembea na mabinti mtaa mzima. Sasa binti wanaweza kakaa wako saluni, wanatambiana, we mimi nani wangu fulani ana pesa, ana miela. Fulani, oh. Yule mbona wa fulani, yule wa fulani, yule wa mimi, yule wa kwangu. Utakuta hadi wanakabada ng'ombe wanapigana. Ndivyo hivyo ilivyo hata huku ndani. Kwa hiyo ukisikia binti anambia, ameniambia niende tukaonane gesi fulani. Kanuni, hata ualimu una mipaka yake, una kanuni zake. Ukiona mwalimu anampigia simu mwanafunzi wake wakutane gesi fulani, mwanafunzi mwenye akili anafunga break. Ikiwa anaenda alifikiri alimwahidi labda akachukue notes, sio wale wa advance nani, vitu vya msingi sana, ataenda na rafiki yake. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukiona mtumishi wa Mungu anakuitia guest, ana mke yuko peke yake, mazingira ya vificho, nyie wawili, uwe na akili sana. Mwingine akaniambia mimi nabii amenihitaji, amesema yeye ana mke lakini mke yuko da, yeye yuko mkoani, amekuja kuanzisha huduma mkoani. Kwa hiyo wakati huu yuko mkoani, anahitaji kipozeo. Kwa hiyo amesema haina shida kushiriki na mtumishi wa Mungu. Tumia akili zako vizuri. Mmoja akasema kuna dhambi takatifu, uongo mtakatifu, si uzinzi mtakatifu, hamna. Hakuna. Dhambi ni ile ile. Na hata kama ikatokea mtumishi wa Mungu hajaoa, na hatushauri sana mchungaji kutooa, hatushauri sana, japo Paulo hakuoa, fanya kazi hivyo, yeye mwenyewe akaja kushauri akasema, kwa sababu ya hali ninayoiona, ninashauri kila mtu awe na mke wake mwenyewe. Na ndivyo ilivyo. Hata wale waliowaambia watu wao hawaoi, jamii ni mashahidi. Ukiona jamii inamuita mtu cha pombe, hawajamuonea. Kwa hiyo jamii ni mashahidi. Wengi tunao watoto ambao tunawaita wajomba, tumedanganya na mnaenda kuchoma moto. Naenda kuchoma moto. Kwa hiyo hatushauri sana mtumishi wa Mungu kutooa. Sasa ikitokea hajaoa, na wengi ambao wamefikia manabii wa uongo, tutajifunza dalili nyingine. Yaani amefika umri wa kuoa na hana sababu ya kutooa, ila haoi. Kwa sababu wengi wanauza uzao wake kuzimu. Wengi, moja kati ya masharti wanayopewa ni kwamba wasioe. Kwa sababu shetani anajua anatumia uwezo wa zile mbegu za kiume. Shetani anajua anazitumiaje. Kwa hiyo anampa pesa, umaarufu, lakini kule yeye anajua anabadilishana, yani anakupa wewe gari, yeye anachukua uhai wako. Anachukua nafsi, anachukua roho yako. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa kuna siri nyingi, kuna mambo mengi sana, lakini naomba nikusii unisikilize tu. Inaweza ikatokea mtumishi wa Mungu asipofunga milango ya kiroho, roho ya tamaa ikamwingia na kaanguka katika dhambi ya uzinzi. Lakini kumtambua huyu ni wa kweli na huyu ni wa Mungu, ni wa shetani. Wa Mungu akianguka katika dhambi atatubu dhambi. Atatubu. Atatubu. Yaani hataendeleza kale kamchezo kwamba ameanguka na binti moja, anaenda sasa wa pili, anamfuata watatu, anamaliza. Anamaliza kundi zima la hasha. Anaweza kaanguka na dhambi na mama mtu mzima, lakini akatubu, atarudi kutubu. Hii ndio alama ya kumtofautisha mtumishi wa kweli wa Mungu na mtumishi wa uongo. Akianguka katika dhambi, anatengeneza haraka. Hawi sugu kuishi katika dhambi, hafichi dhambi. Huo ndio utofauti. Lakini wa shetani huyu hajaanguka, yani yeye ndio agano lililoambiwa na baba yake shetani kwamba awapitie wote. Kadiri anavyopitia, anavyoona Nguo zao wengi ndio umaarufu wake, na wengine wanashuhuda kabisa fulani pale wanawake wamepitiwa, alafu utashangaa kwa kuwa ndio uvuvio wenyewe hawaachi kwenda, wanazidi kumiminika hivi. Akina mama wana siri nyingi, hata kwa waganga wa kienyeji. Wako waganga wa kienyeji ambao wanafanya uzinzi na wanawake, wanawadanganya una jini limefunga uzazi, inabidi nilitoe mimi mwenyewe. Wengi wanajua, lakini kwa kuwa anatumia mapepo wanazidi kujaa. Ndivyo hivyo walivyo na manabii wa uongo. Wanamama wa kanisani wanajua wote tunachezewa, lakini hakuna anayeweza kujinasua. Wanapumbazwa. Ile wazo lile la hata kwenda mahakamani, kwenda serikali kuomba msaada linaondoka, kwa sababu anaweza akawa ametishwa sana. Lakini ukiona hicho kitu kipo au kakisikia kwa dada yako, kwa mama yako yuko hapo kanisani, kimbia haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. Au mwingine anapewa agano lake atembee na vikongwe tu, wabibi wapo kanisani, wabibi. Shetani anapokupa mali anakufanya yani ufanye jambo ambalo kufuru, kila mtu akisikia hadi masikio yake yawashe. Kafanye uzinzi na mama yako, fanye uzinzi sio na dada yako na mtoto wako. Yani anakufanyisha sio hata uzinzi ni dhambi, lakini hakuruhusu kafanya uzinzi na msichana wa kawaida. Yani anafanya ufanye uzinzi katika hali ya kukufuru kweli kweli, hata Mungu mwenyewe asikusamehe kirahisi. So kuna mambo ambayo Mungu ameapa kwamba mtu anayefanya haya kamwe hataingia rahani mwangu. Kwa hiyo utaona nabii wa uongo lazima atakuwa na tabia mojawapo ya kishenzi ambayo anaiendesha. Sio mara moja, anaiendesha. Aidha anazini na washirika au anakopa mahali halipi. Ukienda kudai anakutisha kwa cheo chake cha kichungaji. Hiyo ni dalili nyingine. Biblia inasema asiye na haki hukopa wala halipi, lakini mwenye haki analipa. Kama umekopa, hutakiwi kukopa. Tunakopa kwa sababu tumepoteza, hatujasimama kwenye mstari sawa sawa. Ikifika kukopa basi lipa. Usitishe mimi mtu, la hasha. Sivyo. Mungu anataka uishi kwa haki. Lile lilo haki linalokujia ndio haki yako. Umekopa, lipa. Lipa. Na wenye madeni ambao hamlipi hautaingia mbinguni. Mimi ninayo madeni, namuomba Mungu ninafika mahali nimalize madeni yote. Usiwe na dhana ya kutolipa. Yeye huyu anakutisha. Ukienda kudai deni lako anakutisha. Anakutisha, ndio tabia yake. Anaweza akakulaghai. Wengi ni walaghai. Tumia lugha ya kulaghai. Ukienda na kubadilikia. Mtumishi wa kweli wa Mungu, hata kama ameshua, atakuambia ukweli. Ndugu, ni kweli ni mimi niliyekuahidi, niliazima, lakini 1 2 3, na anapopata anakuja analipa kweli. Huyu ndio mtumishi wa kweli. Lakini mwingine anakuja. Lakini mwingine atakuwa na miujiza feki, atakuwa na makufuru, anawafanyisha watu makufuru hata madhabahuni, hata ofisini kwake. Lieni sana mabinti ndio wanaojua hizi siri nyingi, na wamama wanajua siri nyingi, na wamebeba. Wenzetu wanawake, mna vifua, mnahifadhi siri nyingi na nzito, wanaume hawawezi. Lakini usihifadhi mabaya, usihifadhi mabaya mwanamke. Ponya nafsi. Unajua ungelieleza ukweli ungeponya nafsi za watu wangapi hapo kanisani? Nafsi nyingi sana. Kwa hiyo umeacha. Wanaume wengi ni vipofu, wanaendelea, wanajua wako kwa nabii, kumbe wewe ni shahidi, unajua unachokifanya na nabii wa uongo, umenyamaza kimya. Hautaingia jehanamu peke yako, lakini na maelfu ya watu ambao yamkini leo ungewaambia ukweli wangeziponya nafsi zao. Wengi ni vipofu, wengi leo wanaenda wanasikiliza tu yale manabii wanawaambia. Mungu akubariki, nikukaribishe katika kwa hiyo ukisikia ulawiti, ushoga hata kwenye dini, mmesikia kwenye mataifa kadha wa kadha, Wayahudi walisema tunataka mkuu wa dini fulani aombe radhi kwa makosa pamoja na ulawiti, na baadhi ya nchi viongozi wa dini walienda kurudisha vyeo kwa sababu ya haya makosa. Ndicho ninachokizungumza. Ile ni roho kamili kutoka kuzimu inapandwa kwa hao watu, na roho ya pepo yule yule ndio anayepanda hata kwenye shule za bweni.
Roho hizi za ushoga unazoziona hizo hizo zinazunguka. Ndivyo ambacho ninazidi kusii sana mtu wa Mungu. Ukiona hiyo dalili kwenye imani yenu, usiseme ni madhaifu tu, madhaifu, la hasha. Hilo ni agano, ni tabia, ni mkakati. Kama yule alienda kwa shetani kutaka umaarufu, akaambiwa asuke nywele, mwanaume asuke nywele, atoboe masikio, akanyoe nywele, aache tuta katikati ili wengi waige. Ndivyo na huyu naye alivyopewa. Hiyo yote hiyo ni mikakati ya kuzimu kuteka mabilioni ya watu kuwapeleka kuzimu. Kwa hiyo nikukaribisha sana, bado tunaendelea na vitu viko vingi sana. Kwa hiyo subscribe channel yetu ili usikilize hizi parts zote, ili ukikaa hata nyumbani kwako unamwangalia mtumishi anajiita nabii, ni mtume, hata kama anahubiri hadi moto unashuka kutoka mbinguni. Isaya 8:20 anasema ajapoenenda kinyume na ushuhuda huu, bila shaka kwake hakuna usiku wala mchana. Kwa lazima enende sawasawa na sheria ya Mungu, sawasawa na neno la Mungu. Usiangalie miujiza, shetani ana uwezo wa kutenda miujiza. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Bado tunakuletea siri nyingi sana za kuwezesha kuwajua manabii wa uongo, kwa maana hakuna mtu aliye chini ya nabii wa uongo atakayeingia mbinguni hata mmoja. Kwa hiyo usijione uko salama, jifunze, sikiliza hizi video, naomba ushare kwa watu wengi uwezavyo, ili yamkini wajiponye nafsi zao na jehanamu ya moto. Maana manabii ni wengi, manabii wa uongo ni wengi, nao wametapakaa kila kona, na wengi kati ya 100 unaoona pengine ni mmoja tu ni wa kweli au wawili, lakini wengi ni wa shetani. Bwana akubariki utakaposhare video zetu kwa watu wengi kwa ajili ya kuponya nafsi zao. Wengine watakuvunja moyo, wengine watakushukuru. Usivunjike moyo, endelea kuifanya kazi ya Mungu pamoja nasi, lakini share, subscribe, na ikiwa una ushuhuda ambao ni maisha yako, sio story ya kubuni. Sisi bado tuna jumbe nyingi tunazileta, lakini ukiwa una ushuhuda wasiliana nasi kupitia comments, halafu tuanze kuleta ushuhuda. Wakati huo tunaendelea kuleta ujumbe ambao Bwana Yesu ameuleta, ili Yesu asije akaja kabla hatujamaliza kuwaletea watu wake ujumbe ambao Bwana anataka wafanye matengenezo, ili wasije wakaikosa mbingu kwa kukosa maarifa. Bwana kubariki, Bwana kuhifadhi hai. Ikiwa ni mgonjwa, ninaamuru mkono wa Bwana wa uponyaji ukawe juu yako. Ikiwa umekosa kibali, ukapate kibali. Ikiwa umezuiliwa mahali, ukapate ruhusa sasa. Ikiwa una shauku na habari ya wokovu, Bwana akupatanishe na watumishi wake walio wanaohubiri injili ya kweli, ukaipokea neema ya wokovu. Ikiwa unateswa na magonjwa na washetani, ninaamuru nguvu ya giza zikakuachie. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom, shalom. Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akupe macho ya rohoni, masikio ya rohoni, ukaione njia iendayo Sayuni, na akakuwezeshe kwa miguu yako ukatembee ukiifuata hiyo njia ya uzima. Bwana akubariki, Bwana akuinue sana. Shalom, shalom.